Miongoni mwa maradhi ya moyo ndio hasadi. Kwa hiyo huyu mtu ni ameugua kutoka kwenye stage fulani mpaka akafikiwa kwenye maradhi haya nini ya hasadi. Ujue hasadi yani ni kama roho mbaya tu, Yani ni roho mbaya tu, haina sababu yani, kwa sababu kuna wanachuoni wengine wamezungumzia kwamba mtu anaweza akawa na hasadi japokuwa hana manufaa yeye na ile hasadi alionayo.
Roho mbaya yani. Haina sababu, Karibishe sana katika kipindi hiki, lakini pia unaweza kuchangia kupitia eneo hili hapo la comment hapo chini, ukachangia chochote kuhusiana na kile ambacho ungependa kukifahamu na ungependa kukijua kupitia kipindi hiki. Imam, karibu sana.
Inshallah.
Naam, pengine ujitambulishe jina lako na wakufahamu ni nani, imamu wapi, ili tuendelee kwenye mada. Karibu sana.
Basi inshallah, asante sana. Bismillahi walhamdulillah, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hassan bin Abubakari Saidi, ni imamu wa msikiti mkuu hapa Mbulu. Hayo ndio majina yangu inshallah.
Sawa sawa. Nadhani utakuwa umemuelewa vizuri imamu wa msikiti wa Mbulu mjini. Labda pengine Mbulu mjini inawezekana wasifahamu iko wapi au inapatikana wapi. Mbulu mjini panapatikana mkoa wa Manyara, wilaya ya Mbulu. Karibu sana ustazi. Karibu sana imamu wa msikiti. Leo ningependa tuzungumze kuhusiana na mada ambayo pengine watu wengi wamekuwa wasielewe vizuri namna ilivyo, lakini ina mambo mengi sana ambayo pengine tunaweza tukajifunza na mtazamaji akajifunza kupitia mada hii. Na ningependa we mwenyewe uwasilishe, uzungumze na tujikite zaidi kuizungumzia mada hii. Karibu sana.
Asante sana. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotujalia neema kwanza ya uzima na afya mpaka tukawa ni wenye kuzungumza muda huu.
Amina. Naam.
Maana wako wengi ambao hawana neema kama hii.
Naam.
Lakini pili, nitake rehma na amani za ziada zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu
Kwa leo ningependa kuhudhurisha mada inayozungumzia masala ya hasad, ambayo ni mada ambayo kwamba ni nyeti sana na niko ndani sana ya watu wengi, yapaswa ijue kwa sababu madhara yake na faida zake zilivyokuwa nyingi. Kwanza kabisa ningependa kutumia kitabu cha Tadhhibi Tadhhibi kilikotungwa na Imamu Nasri Ibn Muhammad. Kitabu hichi amezungumzia kwa upana sana mada hii ya hasad. Katika maneno yake aliyozungumzia anasema laisa shay'un minasharri adharru min alhasadi, kwamba hakuna kitu chochote katika dunia hii kilichokuwa na madhara zaidi duniani kuliko hasadi.
Sawa sawa.
Hakuna kitu katika vitu vyote kilichokuwa na madhara zaidi ya hasadi. Maana hasadi ndio imeshika namba moja katika madhara.
Tunaweza tukasema hasadi ni kama kijicho.
Ni kijicho.
Kijicho yani imetafsirika hivyo au inakuwa kuna tofauti?
Hasadi kwanza maana yake. Maana yake hasadi, wanaochuoni wamesema ni karahiyatu ni'matin ala almuslim. Kwamba ni mtu kuchukia neema iliyopo kwa mwenzake. Japokuwa hapa imewekwa hasu kwa muslim, kwa Muislamu. Lakini unaweza ukachukia neema hata kwa mtu ambaye sio Muislamu. Hiyo ni hasadi.
Bado ni hasadi.
Bado ni hasadi.
Sawa sawa.
Sawa. Lakini haitoshi tu hapo, wakaongezea wakasema kwamba na ukawa unataka ile neema iondoke kwake yeye. Hata kama wewe hupati manufaa.
Hiyo bado ni hasadi.
Bado ni hasadi.
Sawa.
Yaani unachukia neema iliyopo kwa mwenzako na chuki imeenda moja kwa moja mpaka unataka iondoke ile neema iliyopo. Ije kwa nani? Hata isije kwako wewe. Hiyo inatosha kwa ni nini? Ni hasadi.
Okay.
Kwa ufupi ni hivyo, japokuwa kuna vigawanyo vingi sana. Lakini kwa tafsiri ya hasadi hilo linatosha.
Okay.
Kwa hiyo huyu bwana anasema kwamba hakuna kitu chochote kilichokuwa na madhara hapa duniani zaidi ya hasadi. Kwa nini? Anasema liannahu yasulu ila alhasidi, kwa sababu hiyo hasadi inamfikia yule mwenye kumhusudu mwenzake, khamsa uqubati, yanamfikia au zinamfikia adhabu tano, zinamfikia yule mwenye kuhusudu, yani yule mwenye kumhusudu mwenzake zinamfikia adhabu ngapi?
Yule mwenye kuhusudu,
Tano. Anasema kabla ayasula ila almahsudi almakruha, kabla haijamfikia yule mwenye kuhusudiwa, kwa sababu hii hasadi inawapa madhara watu wawili, yule mwenye kuhusudu na yule mwenye kuhusudiwa.
Kwa hiyo kumbe hasadi inaweza ikawapata wote.
Wote inawapata.
Okay, sawa.
Sawa eh? Inawapata wote, lakini anayekuwa na hasara zaidi ni yule mwenye kuhusudu.
Okay.
Kwa sababu huyu kwanza anapatwa na mambo matano yaliyokuwa ni adhabu kabla hajafikiwa yule mwenye kufanyaje, mwenye kuhusudiwa. Jambo la kwanza anasema awaluha, anasema ghammun la yanqati. Kwanza anapatwa na ghammun la yanqati. Ghammu ni nini? Kuna ghammu, kuna hamu. Ahamu ni makero ambayo kwamba haujapatwa wewe.
Makero.
Yani ni makero ambayo kwamba wewe haujafanyaje? Haujapatwa. Lakini ghamu ni makero ambayo kwamba yamekufikia wewe. Sasa unapatwa na makero ambayo kwamba hayakatiki.
Hayakatiki, muda wote unazungumza.
Yani unazunguka tu, unaishi kwenye yale makero.
Okay.
Jambo la kwanza ndio linakupata ili wewe mwenye kumhusudu mwenzako. Sawa eh? Kwa sababu fadhila ya Mwenyezi Mungu ni upatwe na makero kisha yaondoke. Ndio sisi wanadamu tunapatwa na shida zinaondoka. Tunapatwa na matatizo yanaondoka, unaumwa homa inaondoka. Lakini ukiwa na hasadi sasa Mungu anajalia kwamba wewe ghamu zinakuwa hazikuondoki kwako wewe.
Okay,
zinakuwa hii homa zinapishana.
Okay.
Sawa, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili anasema musibatun la yujaru alaiha, anapatwa na msiba na tatizo ambalo kwamba hatopatwa na malipo kwenye msiba huo.
Okay.
Ujue ukipatwa na msiba unaweza ukapata malipo kwenye msiba ule.
Oh.
Sawa. Unaweza hata ukafanya vitu gani lakini usipate na malipo kutokana na msiba uliokupata. Hilo ni jambo la pili. Wathalithu, na jambo la tatu anasema madhammatun la yuhmadu alaiha biha. La yuhmadu biha. Na anapatwa na aibu ambazo kwamba si nzuri. Yani dhammatun ni aibu. Unapatwa na aibu ambazo kwamba sio nzuri katika jamii. Sawa, unaweza ukapatwa na kitu ambacho kwamba kinakutia dosari wewe ambacho sio kizuri katika jamii. Hiyo ni hasara ya nini? Ya hasadi. Lakini jambo la nne anasema yaskhatu alaihi rabbu, Mwenyezi Mungu anamchukia mtu yule.
Okay.
Mwenyezi Mungu anakuwa na hasira na mtu yule. Sawa, eh? Hilo ni jambo la nne. Lakini jambo la mwisho anasema tu'laqu alaihi abwabu tawfiqi, kunafungwa kwake yeye milango ya taufiki.
Hapo ndo nadhani tuzame zaidi hapo.
Sawa, eh? Yani mtu yule milango ya taufiki kwake yeye inafanyaje? Inafungwa. Kwa maana sisi wanadamu tunaishi kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Yaani wewe unafanya kazi lakini tegemeo lako unategemea kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu kupata muafaka wa jambo lako liweze kutatuliwa. Lakini ukiwa na ugonjwa wa hasadi, milango ile ya taufiki kwa kweli inafanyaje? Inafungwa.
Labda vyanzo vya hasadi vinatokana na nini hasa? Mpaka mtu anaona hasadi, anaona chuki mtu fulani kupata kitu fulani au jambo fulani. Chanzo chake hasa ni nini? Ni mwanadamu mwenyewe au kunakuwa na msukumo mwingine tofauti na kile ambacho?
Hili ni moja kati ya maradhi.
Maradhi.
Ni maradhi. Yaani ni kama umeniuliza kwamba labda malaria inasababishwa na nini? Sawa? Kuna vitu vinaitwa amradhul qulubi. Maradhi ya nini? Ya nyoyo. Mfano kama mimi na wewe. Mimi na wewe hatuna unasaba, tuna undugu wa Kiislamu.
Sawa sawa.
Sawa? Lakini labda nikikuhusudu wewe mpaka nikakuua.
Hakuna mirathi ninayopata kwako wewe.
Okay.